Ili hali hata mtu ambaye hakwenda shule anajua lile eneo linajaa maji. Leo tunazungumzia hasara ya mabilioni ambayo imetokea. Sio? Kwa hiyo that's why unaona naweka msisitizo kwenye hili. Nani alitakiwa kuwajibika na serikali ilikuwa wapi wakati hili linatokea?
Sasa tofauti ya swali la Ngorongoro na swali hilo unaloleta la ujenzi ni vitu viwili tofauti. Huku unaongelea maisha ya watu. Sawa? We mwenyewe hapa serikali ikianza kuhamisha watu waliokuwa wamekaa kwenye mabonde, wa kwanza wewe kuripoti kwamba serikali haina huruma. Wewe mwenyewe kama mwandishi wa habari. Na bahati nzuri unanifahamu na kufahamu. Dar es Salaam pale pale watu wengi huwa wanakaa kwenye mabonde, wakitaka kuhamishwa, wanahabari mnageuka upande wa pili, anaonewa, anafanywaje? Sasa mnaifanya kama serikali inataka kuchukua hatua, mnairudisha. Nimekwambia swala la Ngorongoro is a long story. Wakina Mzee Lekula hapa ataniambia. Sio story ya kwamba dakika moja huyu fulani ndio alifanya hivi, alifanya. Mimi nakwambia solution anao rais wetu. Na ana mkutano tena tarehe 1 ambao hata sikupanga kutangaza humu, nimeusema ili aje akutane nao viongozi wajadiliane wapate nini? Majibu. Wewe unataka nimtafute sasa? Kwa hiyo unataka niingilie kikao cha rais wangu? Eti wananchi, hebu niambieni kwamba nianze kuingilia kikao cha rais. Mimi siwezi kuanza kudetect term kwa sababu chochote nitakachokisema hapa kinaweza kikatumiwa na watu wengine kujenga hoja kwamba mbona mkuu wa mkoa alisema hivi. Nimekwambia in two phases. Phase ya kwanza historia ipo. Walihama, wakawa na makubaliano, kukawa na mkataba na waliweka ukomo wakizidi watu. Na for your information, sijajua kwa nini wamfanye research. For your information, attempt ya kwanza watu kuhama ilikuwepo na kuna eneo lilitengwa na watu wakaanza kufanya nini? Kuondoka. Kulikuwa na utaratibu mzuri mpaka wa kulipia ada watoto wa Kimasai kutokana na mapato yanayopatikana pale ndani. Hasa mambo sitaki kwenda, as long as kiongozi mkubwa anakuja kukutana na viongozi na wazee wa heshima walika ndani ya eneo lile, watatupa maelekezo hatua gani ichukuliwe. Lakini nimekuonyesha tu ungwana wa rais wetu ya kwamba pamoja na zoezi kuwa lilifanywa na watu walishaondoka, lakini akasema waliobaki basi wabaki, nitakuja kukutana nao. Haina maana kwamba anazuia lile zoezi la mara ya kwanza, la hasha. Maana walioendelea kuondoka na wanaoendelea kuondoka voluntarily wao wanaendelea kufanya. Na nafikiri hata Doto huyu mwanahabari imeona wakiwa na ripoti mara kwa mara ya kwamba kaya fulani zinaondoka, kaya fulani zinaondoka. Kwa hiyo ni jambo ambalo linahitaji hekima na busara na viongozi wetu wakubwa wanalo mikononi mwao. Kwa mimi siwezi kuanza kulijibia hapa wakati rais anakutana nao alafu ionekane namtafuta fulani awajibike. Blaza, tunaanzia kwako. Karibu.
Asante. Tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu kwenye kikao kimoja ulisema kuna watu wanamhujumu Rais Samia ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ukasema wengine ni mawaziri. Ningependa uwataje hapa leo, na vile vile ningependa kujua hali ya Chama cha Mapinduzi ikoje sasa hivi, kama mko pamoja au kuna mgawanyiko?
Kuna kawimbo kamoja kakisukuma anasema tuleba mjini tule motosa. Yaani hivi wewe unajua, wewe kwanza unajua uzuri wa wanahabari wanaishi kwenye maisha ya watu wengi zaidi kuliko hata sisi viongozi. Kuna wakati taarifa sisi tunazikosa, wanahabari wanakuwa, na ndio maana mimi nawapenda wanahabari kwa sababu ni jicho letu sisi viongozi kuona tunachokifanya. Lakini kwanza ukiniuliza kwamba tuko vipi ndani ya chama, unaongelea mkoa au unaongelea wapi?
Taifa.
Asa mimi sio msemaji wa taifa jamani. Yaani najua mnataka kunipiga spana, lakini spana zenyewe hizo mimi sio msemaji wa. Lakini ukiniuliza habari ya hali ya mkoa wa Arusha, serikali na Chama cha Mapinduzi, mashallah, wamo wako viongozi hapa, tunaishi vizuri na ndio maana unaona wanaendelea kusupport kazi ya Daktari Samia katika mkoa wetu. Lakini swala la pili, ukisikiliza vizuri, na naomba kidogo, naomba hata watu wa mitandao, najua kutakuwa na discussion kubwa sana baadaye hapa Twitter, wapi, kwenye page huko TikTok. Naomba huwa nikiongea mnanisikiza kidogo kidogo, kuna ka element ka, yaani kuna hali fulani ya watu kutokumsikiliza mtu anapoongea.
Alafu mwisho wa siku wanaanza kuchukua habari ambayo haikuwepo wanaifanya kuwepo. Kakangu Kikeke, sikio nilisema wako kaka zangu na wengine ni mawaziri, na wakati nasema wengine walikuwepo pale. Sasa mimi tabia yangu sio ya kusema mtu akiwa hayupo. Na nikasema ninawajua na wao wananijua. Na nikasema na wengine ni wazee wanaowapa heshima. Walikuwepo pale. Nikasema wakiendelea mpaka siku fulani nitakuja kukwambia Mheshimiwa Rais. Sikusema kwamba nitaenda kuitisha vyombo vya habari kutangaza. Kwa nabaki kwenye principle.
Kwa hiyo nasema wameacha hujuma walizokuwa wanazifanya.
Sasa unaona hapo unakokwenda. Nilisema nitaenda kumwambia nani? Wewe umeniambia nitaje. Hujaniambia wameacha hujuma. Basi kama omba kama kwa mwenyekiti ile swali la pili. Mwenyekiti mruhusu ile swali lake la pili. Mimi nina uwezo tu wa sina shida. Mruhusu afanye kwa swali la pili ili nilijibu.
Kaka, unaliongeza kama swali la pili kwamba wameendelea ama wameacha, ndio maana hawataji ama.
Kwa hiyo umeshamfikishia mwenyekiti. Maanake sasa naona kama
Kikeke usitake ngoja kwambie. Hapa mimi nina uwezo wa kujibu swali lolote. Lakini najibu on principle.
sina shaka na wewe.
Kama nilisema nitamwambia Zembwela ni ujumbe wa nani? Na unaelewa baada ya pale, na unajua ukisoma grafu za kwenye mitandao na kuna wengine walianza kutajia na mle. Unajua mambo mengi sana kakaangu, unajua. Unajua na unaona tofauti inavyoendelea. Kimsingi tu labda unataka mimi nitamke, lakini unajua.
Naomba kuuliza swali la nyongeza kwenye swala hilo hilo la Salim Kikeke. Mheshimiwa RC, kauli yako ile ya kuwapa mpaka, uliwapa mpaka Jumatatu kama watakuwa hawajaacha kwamba utawataja kaka zako wakiwemo mawaziri. Umma ungependa kufahamu, je, sasa hivi kaka zako hao wakiwemo mawaziri bado ni mawaziri au sio mawaziri tena? Sababu kumekuwa kuna mabadiliko kidogo ya serikali hapa katikati. Kwa hiyo umma ungependa ujue mawaziri wale wanaotuma watu kumtukana rais mitandaoni bado ni mawaziri au sasa hivi sio mawaziri tena? La kwanza. Lakini la pili lake, kauli kwamba kuna mawaziri ambao wanatuma watu kumtukana rais. Sisi tunavyofahamu rais ana vyombo vingi sana vya kumsaidia kupata taarifa ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa taarifa za uwepo wa wasaliti ndani ya cabinet kutolewa na mkuu wa mkoa wa Arusha vilitushtua. Je, ni uthibitisho kwamba kuna udhaifu kwenye mifumo ya serikali ya kumsaidia rais?
Wewe pale nyumbani kwako ukipata taarifa kutoka kwa jirani, maanake mlinzi wako anafaa kufukuzwa kazi.
Chazu, una maiki hapo.
Sasa itategemea kama taarifa husika mlinzi ipo ndani ya uwanda wake au ipo nje ya uwanda wake.
Ndio nachosema ni nini? Kwamba taarifa yoyote ni muhimu, haijalishi inatolewa na mtu mwenye cheo ama asiyekuwa na nini cheo. Taarifa yote ni muhimu. La pili nikukumbushe tu, Makonda, ndio maana unasikia kelele nyingi, sio mdogo kama unavyofikiri. Akisema kitu jua amesema anamaanisha na anajua anachokisema. Nitegemea uniulize swali hivi, baada ya kauli yako hiyo, ndio swali lako la nyongeza itakuwa hivyo. Baada ya kauli yako hiyo uliitwa na Chama cha Mapinduzi, tuliona umeenda kwenye kikao na Chama cha Mapinduzi. Je, uliitiwa hii kauli uliotoa au kuna mambo mengine ya kinidhamu uliitiwa? Nitegemea hilo swali.
Mheshimiwa alijibu, ushajiuliza mwenyewe.
Kwa kuwa vikao ni siri, ilibaki kwa siri ya kikao nilichoitiwa.
Swali la kwanza, bado wamo ndani ya baraza la mawaziri au hawamo tena?
Okay. Kwa hiyo unataka kujua kama bado wamo au hawamo.
Sasa wewe fanya hivi, nikusaidie ili unajua wakati majibu mengine ili yakae kwenye fikra ni namna ulivyoyafanyia kazi. Mtu anaweza kupa tu jibu afu kalisahau. Fanya hivi, fanya utafiti wa yale ambayo ulihisi yanaweza kuwa sababu, alafu uone kama kuna majibu yake. Sasa ananiangalia sio kwani ni wewe huyu huyu au ni mwingine? Mimi. Na point yangu ni moja.
Bado sijakupata vizuri.
Point yangu ni moja.
Yes.
Niliyemwambia, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kutaja Zembwela, Caesar, Kekeke. Niliyesema nitamwambia ndio anayeweza kujua, na mimi niliyekuwa najua ilibaki kuwa ya kwetu. Si unaelewa? Ili asi akaongezeka mwingine akaungana na wale, alafu ukasema mbona bado wamebaki. Sasa unapata.
Yvonne.
Kwenye kuongezea pale Chazi alipokuwa anaishia,
Hivi hamtaki kujua maendeleo ya Arusha eh?
Bado round 1.
tunakuja huko ndugu Makonda,
Hii round 1 ni spana za kutosha, huenda round 2 ikawa Greece.
Haina shaka, twende.
kuongezea hapo bwana Chazi alipoishia,
Kekeke kamaliza zamu yake. Okay.
unaridhika na utendaji wa serikali kwa watumishi wa umma kwa hivi sasa
Broda, mkoa, wilaya.
katika kila ngazi, namna watumishi wa umma wanavyowajibika kwa umma, unaridhika?
Ukiniuliza mimi personally kama Makonda nitakwambia hapana. Ukiniuliza kama mkuu wa mkoa nitakwambia wanawajibika. Sasa chagua nijibu kama Makonda.
Anza na la hapana.
Okay. Huku serikalini yani mfumo wetu hautengenezi ajenda kubwa ya kuleta matokeo. Nimekuwa na swali moja ambalo namuuliza hata lasi nishawahi kumuuliza siku moja. Mkuu wa idara anapatikanaje? Yaani wewe kuwa mkuu wa idara ya ardhi au kuwa mkuu wa idara wa unapatikanaje? Sasa ziko scenario nyingi, lakini mwisho wa siku unakuja kugundua mtu aliyekaa muda mrefu wanaweza kuhesabu afu aka accumulate ile. Ni rare sana mtu kupanda kutokana na performance yake. Hasa ukienda kwenye private company unaona kabisa huyu amepewa cheo kwa sababu ya kazi anayoifanya ina add value kwenye kampuni. Juzi nimesema hapa, nimesema si juzi si lini, nilikuwa na watendaji, nafikiri mpo hapa watendaji. Tulikuwa kwenye kikao cha kule ndani. Nikamwambia nina mpango wa kutengeneza timu ya utafiti itakayofanya research proper katika mkoa wetu, na tutaanza na mkoa huu